Acha wewe.
Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Acha wewe. Papa Mukulu.
Papa na ngai, mutu na ngai vraiment journaliste ya solo, journaliste monene. Bato nyonso balela yo vraiment. Mutu na ngai David Pascal oza moko. Mosusu eza te, mutu muzito.
Mtu mzito.
Ouais, kitoko.
Finish.
Toujours, toujours, toujours likolo.
Bwana, hongereni sana.
Merci.
Mmefanya paredi la dunia kwa hapa Tanzania, East African Central haijawahi kutokea.
Yeah.
Alafu ni kombe la CRDB. Hii inazungumza nini Peti?
Master nanga tulikuwa sisi tunasema hii sio inazungumza nini?
Waangalie wale.
Tulikuwa tunawaonyesha watu kwamba sisi ndo wakali wa hizi kazi. Wakati wanafanya tulikuwa tunawaangalia wanafanyaje. Kila wakifanya hamna kitu inatokea na kwa ya kawaida. Sasa parade ya leo tumepita kila kona. Tumepita kwenye mradi wao usioeleweka. Tumepita katika njia ambao walipita, tumepita pale kwa kuwachangia mchango juu ya ujenzi. Lakini
Mbona mimi nimesikia mmeenda pale kujisaidia haja ndogo na haja kubwa.
yes, ni kweli tumepita pale kuchimba dawa kwa sababu ni porini. Nakwambia David Pascal, mimi nimekaa Dar es Salaam, sijawahi kujua kama Dar es Salaam kuna upori. Na hapa mbele ya Mungu Dar es Salaam yote ezalaka na ba mezo na manyumba magorofa ya juu. Sikujua kama panayo pori. Sikujua panayo Dar es Salaam sehemu ambayo unaweza ukafanya kilimo. Leo nimeona sehemu inaitwa Jangwani. Panayo pori, panayo bwawa, panayo msitu, panayo vitu. Ndio maana tukapaki pale saa nzima ili watu waweze kuchimba, kuweza kuchimba dawa Master Langa.
Yaani mmeacha kuchimba Buguruni, mmekuja kuchimbia Jangwani.
Buguruni panayo matamu. Buguruni panayo manyumba. Tumepita pale sababu pale ni pori, ezalo kola elanga. Tukasema sasa hapa ndio fasi ya kuchimba dawa. Na kwetu sisi sio mtu wa kwanza, tumefika tumekuta kweli harufu ya pale inaonyesha kabisa ni eneo ambayo watu waga wanafanya kitu gani.
Kwa hiyo uwanja hamna pale.
Hamna esate. Na niseme tu wao walipelekwa jana pale mwenye maporomoko. Sisi leo tumeletwa, tumekuya ufukweni ya bahari. Utalinganisha na sisi.
Mnakuja kula upepo.
Tumepita kila kona, tumepita mpaka Aga Khan kumpatia pole Pacome Zouzoua.
Acha bwana.
Ndio nakwambia.
Bwana sawa. Jana walifanya paredi. Hii ya leo inaitwaje? Ile ya ilikuwa inaitwaje?
Hii tunasema ni zaidi. Unaona zile parade wao zinafanyagwa na Real Madrid wakibeba UEFA. Uliona ile parade walifanya Argentina jinsi walichukua kombe ya dunia. Sasa hii ya Simba ndio unaweka ile malevu. Ndio malevu.
Kama ile ya Arsenal.
Kama ya Arsenal. Hii ya kwao sasa kwao walifanya jana inatofautiana na ya Pamba wakati wanapanda ligi.
Sasa nyinyi mmefanya na iriza mbili na mmejaza mafuta. Jana wao wamefanya Jangwani na Msimbazi wakamaliza. Inamaanisha Simba ni matajiri nchi.
Tena matajiri ya juu sana. Tumepita pale kwao tumekuta basi yao, tukasema hii basi au tetanus. Ukiigusa tu unakutana matatizo ambayo itapelekea wewe mwili wako ikamata.
Unanitafutia kesi na watu wa Yanga kwenye haya mahojiano. Bana mimi siko kwenye taarifa ya habari. Unasemaje?
Nakwambia hivi tumekuta pale porini panao tetanus.
Basi la nini?
Tetanus ukikamata tu tayari mwili wako unakamata sumu.
Lakini kumbuka ile basi wanapanda wachezaji bwana.
Sawa, ndio maana wachezaji wao ukigusa kidogo tu majeruhi. Kwa sababu sio wanapanda, wanatembea na kitu ambayo ni hatari kwenye maisha zao.
Wanatembea?
Yaani ile basi nakwambia hivi sasa hivi wameambia kuanzia msimu ujao kila mchezaji akipanda avae na helmet.
Kila mchezaji anafanya nini?
Avae na helmet.
Bana, Hamwapi labda pengine hata nafasi waje washangae shangae basi lenu?
Tunawaruhusu.
Irizar, sio basi lenu, inaitwa Irizar.
Sisi tumepita pale, kila mtu ameshangilia. Kila mtu ameona amepita, amelikamata. Nafasi tena ipi nyingine? Kama tumepita pale fasi ya pale Basepeli wamelikamata. Masa Yanga si tuna gari kali hivi, nakwambia hivi.
Pale ndani kukoje mtolezi?
FIFA wametuma barua, wameomba timu yoyote ambayo itakuwa bingwa ya World Cup tuwasaidie ile gari.
Mwa?
Tuwasaidie gari kwa ajili ya kufanya parade.
FIFA.
FIFA naongea mbele ya Mungu. Nenda
Wewe unaenda gari kwa Mwamposa unadanganya watu.
Nenda kwa CEO utakutana nayo barua. Imeingia leo saa 9:30.
Lakini sio kwa Mwamposa kanisani, mbona unaongea uongo?
Ni kweli.
Hata leo nyume. Umetoroka ibada.
Nenda kwa CEO pale saa 9:30 email imeingia. Gari yetu iweze kutumika. Ile gari Masanga hata mchezaji akiingia mule ndani kama anajisikia homa inaishi.
Mngechukua na ligi sasa ingekuwa.
Master Langa anakuambia hivi, sisi ndo mabingwa ya ukweli. Sisi ubingwa wetu sio ya longolongo. Kamata saa 72 ilisema refa yule amefungiwa kwa sababu alikataa goli halali ya Salum Mwalimu. Wape Simba point 3 kupitia ile goli. Nani bingwa leo?
Simba Sports.
Sasa unaona kabisa.
Bana Master Master Langa umemaliza.
Merci mingi.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Na umekula vitu vya bling bling.
Yes, kama umepiga suti ya parade.
Suti ya parade ndio mwandishi wa habari pekee aliyekula suti.
Yo olata suti lelo ya parade.
Alafu hujasema hiyo, hujamuelezea Friji Bovu aliyekula suti ya parade.
Lelo toza na journaliste moko boye, toza na ba journaliste ebele. Ye moko kaka alata suti ya parade. Basusu bango balati ba jeans, bilamba ya ba yes, ye alati nini wana suit ya fer, suti makasi vraiment. La s'appelle ye moko David Pascal Kebana ye.
Niokoteshe. Bana, tuko hapa Coco Beach hadi baadaye sana.
Kuna mwana mwake kule.
Bana ongea, shika ongea, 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 ongea.
Kama kawaida, unajua nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Hii Simba wakaamua jambo lao. Hakuna mtu yoyote yule, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuamua jambo la Simba, kwa sababu Simba ndio timu nambari 1 barani Afrika Mashariki na Kati kwa ubora wa viwango vya CAF, namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports. Kwa hiyo Simba tukiamua jambo letu ndio hili. Mimi nikwambie tofauti wa wao na sisi. Sisi tunakuja kwa sababu ya mapenzi ya klabu, wao wanaenda kwa sababu ya supu. Huo ndio tofauti. Yeah.
Inamaanisha kwamba msimu huu pengine mngekuwa na ligi kuu
Na yaani nikwambia kitu kimoja, kama ingetokea tungechukua yote, maana balaa ingekuwa zaidi ya hili. Na niwaambie tu, wakiona msimu ujao tumechukua makombe yote matatu mpaka la CAF Champions League, maana yake bahari itakuwa kubwa zaidi ya hili. Wao walianza, sisi tumemaliza. Wameanza kuchana vijora, sisi tumemaliza, kwa sababu Simba ndio baba lao.
Mnafundisha Yanga namna kufanya parade.
Sasa shehe wangu, mambo ya kuuliwa tena kwa Simba. Wao watoto wadogo kwenye show hizi hawaziwezi. Sisi tunawafundisha parade inapigwaje. Wao parade inapigwa nani? Asante.
Bana, Irizar ndio hilo hapo, Irizar ndio hilo hapo, naingia Irizar. Irizar ndio hilo hapo, Irizar ndio hilo hapo, Irizar la mnyama linaingia Coco Beach. Wanakula miogo sasa mara baada ya shughuli kufanyika. Irizar imeingia, Irizar imeingia. Wao walikuwa na basi lao la Yutong, sasa Irizar limeingia mjini. Irizar limeingia mjini. Irizar limeingia Coco Beach. Irizar ziko mbili. Ziko mbili. Ziko mbili. Hey! Wananiua hawa. Wananiua. Wananiua friji bovu. Wananiua friji. Sogea. Hey!
Mara Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.